بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال ابن قدامة المقدسي رحمه الله: ويشفع نبينا صلى الله عليه وآله وسلم في من دخل النار من أمته من أهل الكبائر، فيخرجون بشفاعته بعدما احترقوا وصاروا فحما وحميما أو حمما، فيدخلون الجنة بشفاعته. Asema Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah katika risala hii, wayashfa'u nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi man dakhala an-nara min ummatihi, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawaombea shafaa wale watakaoingia motoni katika ummati wake, min ahli al-kabair, katika watu wa madhambi makubwa, watu wenye madhambi makubwa ambao watastahiki kuingia motoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam atawaombea shafaa baada ya kuingia motoni. Mtume atawaombea shafaa, fayukhrajun, watatolewa bishafaatihi, kwa sababu ya shafaa yake, baada mahtaraqu, baada ya kuteketea katika moto huo, wasaru fahman wa hamiman au himama, imeandikwa nini? Himaman. Baada ya kuwa makaa na majivu, fayadkhuluna aljannata bishafaatihi, kisha wataingia peponi, au fayudkhaluna aljannata bishafaatihi, halafu wataingizwa peponi kwa shafaa yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala walisairi al-anbiya'i walmu'minin walmalaika shafaatun, mitume wote na waumin waislamu na malaika wote hao wana shafaa, wote hao wataombea shafaa. Mitume wengine wataombea shafaa umati nyingine, waumin waislamu, malaika. Qala ta'ala wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun, wala hawataomba shafaa isipokuwa wale ambao Allah amewaridhia, wa hum min khashyatihi mushfiqun, na wao kwa sababu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mushfiqun, ni wenye kuhofia hilo. Wala tanfa'u al-kafira shafa'atu shafi'in, wala haitamnufaisha kafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa. Wala tanfa'u al-kafira shafa'atu shafi'in, haitamnufaisha kafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa. Sharhu hadhihi al-faqarat, يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله: الشفاعة لغة جعل الوتر شفعة. Shafaa katika lugha ni witri kuifanya ni shafi. Witri ni ile hisabu 1 3, odd number zile 1 3 5 7. Sasa kufanya shafi ni kufanya mbili mbili, 2 4 6 8 10. Hii ndiyo shafi. Kwa katika lugha ashafaa, katika lugha ja'alul witri shaf'an, ni kujalia witri kuwa ni shafi, ni mbili mbili. Wasilahan atawassutu lilghairi bijalbi manfaa au daf'i madharra, ni kukaa kati kwa mwingine kwa sababu ya kuleta manufaa au kumzuilia madhara. Atawassutu lilghair bijalbi manfaa au daf'i madharra, kukaa kati kwa mwingine kwa ajili ya kumletea manufaa au kumzuilia na kumuondoshea madhara. Hiyo ndiyo shafaa. Washafaatu yawma alqiyama nawani, na shafaa siku ya kiyama iko sampuli mbili.
Khasatun bin nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna shafaa itakayomhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa amma, sampuli nyingine ni shafaa amma inayoenea lahu wa lighairihi, kwake yeye na kwa mwingine, kama alivyosema hapo, mitume wengine watakuwa na shafaa, waumini wengine, malaika. Kwa hiyo kuna shafaa ambayo ni hasa kwa Mtume sallam, hakuna mwingine ambaye atahusika na shafaa hiyo, na kuna shafaa nyingine ambazo ni ama, mitume wengine, waumin, malaika. Falkhasatu bihi sallallahu alaihi wasallam, shafaa itakayomhusu yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, shafaatuhu aludhma, ni shafaa yake kubwa, fi ahli almawqif, katika watu wa mawqif, inda Allah, mbele za Allah, watu watakaposimamishwa mbele za Allah, pale ndipo itakapokuwa hiyo ashafaatul udhma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu watakaokaa pale, watakaosimama katika mawqif, jua kali, adhabu ya pale mawqif ni kali. Hapo Mtume ataomba shafaa, watu waanze kuhukumiwa, watakaohukumiwa kwenda peponi wahukumiwe, watakao kwenda motoni wahukumiwe. Mtume ataomba shafaa hiyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aanze kuhukumu, liyaqdhiya bainahum, ili ahukumu baina yao. Mtume ataomba shafaa kwa Allah liyaqdhiya bainahum, ili Allah ahukumu baina yao. Hina yalhaquhum min alkarbi walghammi ma la yutiqun, wakati itakapowapata katika mateso na huzuni mambo ambayo hawayawezi. Watu watakaosimama pale, kuna mateso pale na adhabu pale na huzuni, mambo ambayo watu hapa hawataweza kubakia pale kabla ya kuhukumiwa. Ndipo Mtume saa sallam atakapomuomba shafaa Allah kuwaombea hawa watu wote wa mauqifu. Hawa ni watu wote, sio ummati Muhammad, ni umma zote zitakuwa pale katika mauqif. Mtume atakwenda kuomba shafaa ya watu wote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayadhhabuna ila Adama, watu watakwenda kwa Nabii Adam, fanuh, kisha Nabii Nuh, fa Ibrahima, kisha Nabii Ibrahim, fa Musa, kisha Nabii Musa, fa Isa, kisha Nabii Isa. Wa kulluhum ya'tadhirun, kila mmoja katika hao anatoa udhuru kwamba hataweza kwenda kuomba shafaa. Wote hao ulul azmi minar rusul wanne hao wote, kila mmoja atatoa udhuru kwamba mimi nilimkosea Allah jambo kadha, mimi sitaweza, nendeni kwa huyu. Kwa hiyo wote hao wanne watatoa udhuru. Fayatuna ila nabii sallam, halafu watu watakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fayashfa'u fihim ila Allah, hapo atawaombea shafaa kwa Allah. Fayati subhanahu wa ta'ala lilqada'i baina ibadihi, halafu atakuja Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kuhukumu baina ya waja wake kutokana na shafaa hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndio inaitwa ash-shafa'atul udhma, shafaa kubwa, ambapo Mtume sallam ataomba kwa umma wote, viumbe vyote, ili wahukumiwe waondoke katika ile mawqif pale nzito watakaosimama watu hapo katika hiyo mawqif ya Kiyama. قال وقد ذكرت هذه الصفة في حديث السوري المشهور، لكن سنده ضعيف متكلم فيه، وحذفت من الأحاديث الصحيحة فاقتصر منها على ذكر الشفاعة في أهل الكبائر. Imetajwa katika sifa hiyo katika hadithi ya Sur ile ya parapanda iliyo mashhur, lakini anasema sanadi yake ni dhaifu, mutakallamun fihi, na zimeondoshwa katika hadithi sahihi. Faqtusira minha ala dhikri shafaa, ikafupishwa kutaja shafaa tu Kwa hao watu wa madhambi makubwa. Kwa kuna hadithi hapo lakini sio sahihi inayozungumzia sifa hiyo ya watu watakaosimama hapo. Qala Ibn Kathir wa sharihu at-Tahawiyya wa kana maqsudu as-salaf min al-iqtisari ala ash-shafa'a fi ahli al-kaba'ir huwa ar-radd ala al-khawarij wa man tabi'ahum min al-mu'tazila. Asema Ibn Kathir rahimahullah wa sharihu at-Tahawiyya Ibn al-Izz Ibn Abi al-Izz, nadhani huu ni Ibn Abi al-Izz Al-Hanafi ndio aliyesherehesha Tahawiyya. Wanasema makusudio ya salaf kufupisha hadithi hii ya shafaa kwa watu wa kabair wenye madhambi makubwa ni kuwarudi makhawarij na wenye kuwafuatia hao katika Mu'tazila ambao wanakataa jambo hili la shafaa. Wakana maksudu salaf min al-iqtisari ala ash-shafa'ati fi ahli al-kabair, ilikuwa maksudio ya salaf kufupisha tu shafaa hii, kuombewa shafaa watu wenye madhambi makubwa. Huwa raddu ala al-khawariji wa man tabaahum min al-mu'tazila, ni kuwarudi hawa khawarij na wenye kuwafuatia hao katika Mu'tazila ambao pia wana aqida ya kikhawarij. Wa hadhi shafaa la yunkir mu'tazila wal khawarij, shafaa hii udhma hawaipingi hawa Mu'tazila na Khawarij, hawaipingi, lakini shafaa nyingine wanazipinga hawa Mu'tazila na Khawarij. Kwa sababu gani? Hawa wanadai kwamba wenye madhambi makubwa wanakwenda motoni milele, hawana shafaa. Mtu akifa na ana dhambi kubwa na hajatubia dhambi yake ni motoni milele. Hiyo ndio itikadi chafu na itikadi mbovu na itikadi mbaya ya hawa Khawarij na kadhalika Mu'tazila wanaitakidi hivyo. Ndio maana wanapinga hii shafaa hii ya kuombewa shafaa hawa watu wenye madhambi makubwa. Lakini ipo imethibitishwa shafaa hiyo ya wenye madhambi makubwa baada ya kuadhibiwa Mtume atakwenda kuombea shafaa watolewe motoni kama itakavyokuja katika hii an-naw'u thani. Qala wa hadhihi shafaa, shafaa hii al-udhma la yunkiruha al-mu'tazila wal khawarij, hawaikatai na kuipinga Mu'tazila na Khawarij. Wayushtaratu fiha idhnu Allah, hushartiwa katika shafaa hii idhni ya Allah, liqaulihi ta'ala man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake, katika Ayatul Kursi man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataomba shafaa kwa Allah isipokuwa kwa idhni yake. Hii ndiyo sharti ya kwanza ya shafaa. Sharti ya kwanza ya shafaa ni idhni ya Allah kwa atakapomuidhinisha mtume aombe shafaa hiyo. Alafu itakuja sharti ya pili kadhalika, ridhahu anil mashfu'i lahu, kumridhia huyo atakayeombewa shafaa. Kwa hiyo hiyo ni shafaatu alkhasa ile ya Mtume sallam kuwaombea watu wote shafaa kwamba Allah awahukumu haraka haraka pale katika mauqifu. An-naw'u thani al-amma, ni shafaa amma, wa hiya ash-shafa'atu fi man dakhala an-nara min al-mu'minin ahli al-kaba'ir an yakhruju minha ba'da ma ihtaraqu wa saru fahman wa hamima, si ndio? Sampuli ya pili ya shafaa ni shafaa amma. Hii shafaa hii ni kwa wale watakaoingia motoni katika Waislamu, watu wenye madhambi makubwa. An yakhruju minha, atawaombea mtume watoke katika moto, baada mahtaraku, baada ya kuteketea, wasaru fahman wa hamiman, wakawa ni makaa na wakawa ni majivu. Lihadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amma ahlu an-nar Alladhina hum ahluha fala yamutuna fiha wala yahyaun, ama watu wa motoni ambao ndio ahli, ndio watu wa motoni wenyewe, hawatakufa katika moto wala hawatakuwa hai. Wa amma ahlu nnari alladhina hum ahluha fala yamutuna fiha wala yahyaun, ama watu wa motoni ambao ndio watakao kaa milele humo, fala yamutuna fiha wala yahyaun, hawatakufa katika moto wala hawatakuwa hai, ni adhabu ya kuendelea. Walakin unasun au kama qal tusibuhumun naru bidhunubihim, lakini kuna watu ambao moto utawapata kwa sababu ya madhambi yao, au qala bikhatayahum, kwa sababu ya madhambi yao. Fayumituhum imata hatta idha saru fahman udhina fi shafaa. Lakini kuna watu ambao moto utawapata kwa sababu ya madhambi yao, fayumituhum imata, Allah atawafisha kidogo, hata idha saru fahman, mpaka wakishakuwa majivu, udhina fi shafaa. Hapa sasa pataruhusiwa shafaa ya hao watu hao. Udhina fi shafaa, hii ndiyo shafaa ya hao ahlul kabair ambao tusibuhum naru bidhunubihim, moto utawapata kwa sababu ya madhambi yao. Hawa ni Waislamu, hawa ni Waislamu waliokufa na madhambi makubwa bila ya kutubia. Hawa ndio wataadhibiwa Allah akitaka. Hawa pia tahta almashia, hawa wenye madhambi makubwa pia itategemea kutaka kwa Allah. Allah akitaka atawaadhibu kwanza, halafu atawatoa awaingize peponi bifadli tauhid, kwa vile wamekufa na tauhid, hawajafanya ushirikina. Pia akitaka atawaadhibu, pia akitaka atawasamehe, akitaka atawaadhibu halafu awatoe, na akitaka atawasamehe moja kwa moja. Qala Ibn Kathir fi an-Nihaya wa hadha isnadun sahihun ala sharti ash-shaykhain wa lam yukharrijahu min hadha alwajh. Isnadi hadithi ni sahih juu ya sharti ya shaykhain al-Bukhari wa Muslim, na hawakuitoa katika vitabu vyao kwa njia hii, lakini hadithi ni sahih inayothibitisha shafaa ya hao ahlul kabair. Hadithi hii inathibitisha shafaa ya ahlul kabair, na hii ndio wanaoipinga hao Khawarij na Mu'tazila, sababu wao katika itikadi yao ni kwamba wenye madhambi makubwa moja kwa moja ni motoni na ni mukhalladun finnar. Qala wa hadhihi shafaa takunu linnabii sallallahu alayhi wasallam wa ghairihi min al-anbiya'i wal malaika wal mu'minin. Shafaa hii itakuwa ni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na asiyekuwa yeye katika mitume wengine pia wataomba shafaa hiyo, na malaika na Waislamu wengine. Lihadithi Abi Sa'id عن النبي صلى الله عليه وسلم وفيه فيقول الله تعالى شفعت الملائكة وشفع النبيون وشفع المؤمنون ولم يبق إلا أرحم الراحمين. Allah subhanahu wa ta'ala atasema malaika wameomba shafaa, mitume wameomba shafaa, Waislamu wameomba shafaa, hajabakia isipokuwa arhamur rahimin, mkubwa wenye huruma ambaye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqbidhu qablatan minan nari fayukhriju minha qauman lam ya'malu khairan qattu, atashika kabla ya moto, kabla katika moto. Kabla ni mtu kushika hiki kitanga chake akachukua kitu hivi, ndiyo kabla. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fayaqbidhu qablatan minan nar, atashika kabla kitanga chake katika moto, fayukhriju minha qauman, atawatoa katika moto watu lam ya'malu khairan qattu, ambao hawajafanya kheri kabisa. Qad aadu himama, wameshakuwa ni majivu, atawatoa katika moto kwa sababu ya shafaa ya nani? Ya malaika na mitume na waumini wengine pia wataomba shafaa hiyo.
Hii ni kinyume cha ile shafaatul udhma aliyoiomba Mtume saa sallam peke yake. Ile ni hasa kwa Mtume saa sallam, lakini hii ndio wanaingia malaika, mitume wengine na waumini wengine wanaingia katika shafaa hii. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala atakapowatoa baadhi ya watu katika moto kwa sababu ya fadhila za tauhid. Qala wa hadhihi shafaa yunkiruha almu'tazila والخوارج بناء على مذهبهم أن فاعل الكبيرة مخلد في النار. Shafaa hii ndio wanaoipinga Mu'tazila na Khawarij kwa kuzingatia au kwa kujengea madhehebu yao kwamba mwenye kufanya madhambi makubwa ni mukhalladun fi nnar, ni mwenye kuwekwa milele motoni. Hiyo ndio itikadi yao hawa Khawarij na Mu'tazila, ambapo ni kinyume cha itikadi ya Ahli Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo kwa hawa fala tanfauhu shafaa, kwa hawa Mu'tazila na Khawarij ni kwamba shafaa haitawanufaisha hawa wenye madhambi makubwa, lakini inda Ahli Sunnati wal Jamaa ni kwamba shafaa ipo na itawanufaisha. Wanaruddu alaihim bima yati, tunawarudi hao kwa haya yafuatayo. Kwanza, anna dhalika khilafun lilmutawatiri min alahadithi ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Itikadi yao hiyo ina khalif hadithi mutawatir zilizotokana na Mtume sallam zinazothibitisha shafaa hii ya ahli alkabair. Itikadi hiyo mukhalifu lilmutawatir min alahadith ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Shafaa hiyo ina khalif hadithi mutawatir zinazotokana na Mtume sallam zinazothibitisha shafaa hiyo. Kwa hiyo wanapopinga shafaa hii ni kwamba wanapinga hadithi mutawatir za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, annahu mukhalifun liijma'i salaf, itikadi yao hiyo ina khalif itifaqi ya salaf as-salih, wamewafikiana kwamba ipo shafaa kwa ahlul kabair, shafaa hiyo ipo. Wayushtaratu lihadhihi shafaa shartani, na hushartizwa kwa shafaa hii masharti mawili. Alawwal, sharti ya kwanza, idhnu Allahi fi shafaa, ni idhni ya Allah kutoa idhni ya hiyo shafaa, kutoa idhni waombewe shafaa hao ahlul kabair. Liqaulihi ta'ala, man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, nani ambaye ataomba shafaa kwake isipokuwa kwa idhni yake Allah, ndiyo mtu ataomba shafaa. Kwa sharti ya kwanza idhnullahi fi shafaa. Athani, sharti ya pili, ridha Allahi ani shafi'i wal mashfu'i lahu, ni Allah kumridhia huyo mwenye kuomba shafaa na mwenye kuombewa shafaa, wote wote Allah awaridhie. Ridha Allahi ani shafi'i wal mashfu'i lahu, ni radhi ya Allah kumridhia mwenye kuomba shafaa na pia mwenye kuombewa shafaa Allah amridhie. Ina maana si mtu yoyote tu ataomba shafaa, wala si mtu yoyote tu Allah atamkubalia shafaa hiyo. Huyo anayeombewa pia si yoyote tu, mpaka Allah amridhie huyo anayeombewa pia. Liqaulihi ta'ala, wala yashfa'una illa liman irtada, wala hawataomba shafaa isipokuwa kwa wale ambao Allah amewaridhia. Kwa hiyo hao wanaombewa pia Allah awaridhie waombewe shafaa hiyo, na hakuna watakaoridhiwa kuombewa shafaa isipokuwa kina nani? Almuwahidun, watu waliokufa katika tauhid. Mshirikina hawezi kupata shafaa, fahamu? Mshirikina yeye haombei shafaa kwa sababu yeye ni milele motoni, lakini aliyekufa muwahid, huyu ndiye ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ataridhia kuombewa shafaa hiyo. Fa amma alkafiru fala shafa'ata lahu, ama kafiri huyo hana shafaa, liqaulihi ta'ala Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in, haitawanufaisha makafiri shafaa ya wenye kuomba shafaa hiyo. Ai law furidha anna ahadan shafa'a lahum lam tanfa'hum ash-shafa'a, lau ikikadiriwa kwamba yoyote mmoja atawaombea shafaa, lam tanfa'hum ash-shafa'a, shafaa haitawanufaisha hao makafiri. Wa amma shafa'atu an-nabii sallallahu alayhi wasallam li'ammihi Abi Talib, ama shafaa ya Mtume sallam kumwombea ami yake Abi Talib, hatta kana fi dhahlahin min narin, mpaka atakuwa katika dhahlah min nar, adhabu ndogo ya moto. Wa alayhi na'lani yaghli minhuma dimaghuhu, na juu yake atakuwa na viatu viwili ambapo ubongo wake unachemka kwa viatu hivyo vya moto. Wa alayhi na'lani yaghli minhuma dimaghuhu, ubongo wake unachemka kwa viatu hivyo alivyovaa vya moto. Wa innahu la ahwanu ahli nnari adhaban, hiyo ndiyo adhabu ya chini ya watu wa motoni. Kwa hiyo Abu Talib atapata shafaa ya Mtume sallam, lakini ya kuhafifishiwa adhabu, sio ya kutolewa motoni, kwa sababu yeye hakufa katika tauhid, alikufa katika mila ya mila ya jamaa zake. Kwa hiyo shafaa ya Mtume sallam ya ami yake Abi Talib mpaka atakuwa katika adhabu ndogo ya motoni ni hiyo, kwamba atakuwa atateketezwa na moto. Wa alaihi na'lani yaghli minhuma dimaghuhu, atavalishwa viatu viwili ambapo ubongo wake utateketea, utachemka, Ubongo utachemka kwa sababu ya viatu hivyo viwili vya moto. Hiyo ndio la ahwanu ahli nnari adhaban, ndio adhabu ndogo ya watu wa motoni hiyo. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, walaula ana lakana fi darki al-asfali minan nar, lau si mimi angekuwa katika daraja ya chini ya motoni huyu Abu Talib, sababu hakufa katika tauhid. Rawahu Muslim. Alhadith rawahu Muslim. Fahadha khasun bin nabii sallallahu alaihi wasallam, hii ni khas kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa biammihi Abi Talib faqat. Shafaa hii ni khas kwa Mtume sallam na kwa ami yake huyo Abu Talib peke yake. Wadhalika wallahu a'lam lima qama bihi min nusrati nabii sallallahu alayhi wasallama wadifai anhu wa amma jaa bihi. Asema hii wallahu alam ni kwa sababu yalivyosimama kwa kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyokuja nayo. Huyu ndio ami yake pekee ambaye alimtetea pale jamaa zake na ami zake wengine walipomkanusha. Huyu ndio ami yake pekee aliyemnusuru Mtume sallam na kumtetea, pia kuyatetea aliyokuja nayo, pamoja na kwamba hakumwamini, hakuamini, hakuingia katika Uislamu mpaka mwisho wa uhai wake. Mtume alipomfuata akamwambia, ya ammu qul la ilaha illa Allah kalimatan uhaju laka biha inda Allah, sema la ilaha illa Allah, kalima ambalo mimi nitakutolea hoja kwa Allah. Lakini akakataa, akakataa. Palikuwepo pale wale wakubwa wa Makuraish pale kina Abu Jahl na wengineo walikuwepo pale, akawaangalia, akakataa kusema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akafa katika mila ya hao baba zake, lakini alimnusuru Mtume sallam na kumtetea dhidi ya hao Makuraishi wengine waliotaka kumdhuru Mtume wakati wa mwanzo wa da'wa yake. Mtume yuko peke yake, Waislamu ni wachache, ami yake huyu ndiye aliyemtetea kuliko wengine katika Makuraishi. Kwa hiyo kwa sababu hii ndipo Mtume atamwombea shafaa apunguziwe adhabu, ndio atapunguziwa adhabu hiyo Ya kuchemka ubongo wake kwa viatu vya moto. Sawa sawa, eh? Waljannatu wannaru makhluqatani, pepo na moto vimeshaumbwa, ni viumbe viwili, la tafnayani, havimaliziki. Yakulu Ibn Qudama al-Maqdisi al-Muwaffaq rahimahullah, waljannatu wannaru makhluqatani la tafnayani, pepo na moto ni viumbe viwili havimaliziki. Faljannatu ma'wa awliyai wannaru iqabu li'adai, pepo ndiyo mashukio na makazi ya wapenzi wa Allah, na moto ni adhabu ya maadui wake. Wa ahlul jannati fiha mukhalladun, watu wa peponi watawekwa milele humo peponi. Wa ahlul janna fiha mukhalladun, na watu wa peponi watawekwa milele humo peponi. Qala ta'ala innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun, hakika watu waovu watakuwa katika adhabu ya jahannam hali ya kuwa milele humo. La yufattaru anhum wa hum fihi mublisun, hawatapunguziwa adhabu. Wa hum fihi mublisun, na wao humo ni wenye kukata tamaa, watakata tamaa ya kutolewa. Innal mujrimina fi adhabi jahannama khalidun la yufattaru anhum, hawatapunguziwa adhabu. Wa hum fihi mublisun, na wao watakuwa ni wenye kukata tamaa ya kutoka huko motoni. Yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah katika kusherehesha fakra hii, aljannatu wannaru. Qala aljannatu lughatan albustanu alkathiru alashjar. Katika lugha ya Kiarabu aljanna ni bustani yenye miti mingi. Albustanu alkathiru alashjar ni bustani yenye miti mingi. Wa shar'an ad-daru allati a'addaha Allahu fil akhirah lilmuttaqin, kisheria pepo ni nyumba ambayo Allah amewaandalia wale wenye kumcha huko akhira. Ad-daru allati a'addaha Allahu fil akhirah lilmuttaqin ni nyumba ambayo Allah amewaandalia wale wenye kumcha huko akhira. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal muttaqin. Wan-naru lughatan ma'rufa, nar katika lugha inajulikana, moto. Wa shar'an ad-daru allati a'addaha Allahu fil akhirah lilkafirin, ni nyumba ambayo Allah amewaandalia makafiri huko akhira. Wa huma makhluqatan al'an, na vitu hivyo viwili pepo na moto vimeshaumbwa hivi sasa. Liqaulihi ta'ala fil janna uiddat lilmuttaqin wa fin nari uiddat lilkafirin, kwa maneno ya Allah mtukufu kwa pepo kwamba pepo imeandaliwa wenye kumcha na moto umeandaliwa makafiri. Kwa hivi ni viumbe na tayari vimeshaumbwa. Qala wal i'dadu at-tahyi'a, ile uiddat lilmuttaqin uiddat lilkafirin, maana i'dad at-tahyi'a ni kutayarishwa. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallam hina salla salata al-kusuf inni ra'aytu al-janna fatanawaltu minha unqudan walau akhadhtuhu la akaltum minhu ma baqiyat ad-dunya wa ra'aytu an-nara falam ara kal-yawmi manzaran qattu afdha'a minha, muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposali salatul kusuf akasema, inni raaitu aljanna, mimi niliona pepo, fatanawaltu minha unqudan, nikachukua kole la zabibu au la tende. Walau akhadhtuhu, lau nilichukua makole mengi, la akaltum minhu ma baqiyati dunya, mngekula katika matunda hayo muda wa kubakia dunia, mngekuwa mnakula tu. Waraaitu nara, pia niliona moto, falam ara kalyaumi mandharan qattu afdhaa minha, sijaona kama siku hiyo mandhari ya kutisha sana kuliko moto huo.
Waraaitu nara, niliona moto pale alipopelekwa mbinguni. Falam ara kal yaumi mandharan qattu afdha minha, sijaona kama siku hiyo mandhari ya kutisha sana kuliko huo moto nilivyoona ukitisha sana. Waljannatu wannaru la tafnayani, na moto na pepo na moto havimaliziki, ni vitu ambavyo vimeumbwa havimaliziki. Liqaulihi ta'ala jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada, malipo yao kwa Mola wao ni mabustani ya milele ambapo hupita mbele yake mito hali ya kukaa milele humo. Kwa ina maana pepo haimaliziki, kadhalika moto pia haumaliziki. Walayatu fi ta'bidi al-khuludi fi aljanna kathira, aya zinazoelezea kuwa milele pepo ni nyingi. Wa amma fi nnari fadhukira fi thalathati mawadhi' fi nisa, ama katika moto zimetajwa sehemu tatu katika suratu Nisa. Wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba jahannam moto pia ni wa milele kama pepo ilivyo milele. Wa fil ahzab inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada kadhalika. Wa fil jinni, katika suratul jinn, wa man ya'si Allaha wa rasulahu fa inna lahu nara jahannam khalidina fiha abada, mwenye kumwasi Allah na mtume wake basi huyo ana moto wa jahannam hali ya kukaa milele humo. وقال الله تعالى إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. Wale mujrimin, watu waovu, watakuwa katika adhabu ya jahannam hali ya kukaa milele humo. La yufattaru anhum, hawatapunguziwa adhabu hiyo. Wa hum fihi mublisun, na wao humo ni wenye kukata tamaa. Makanu aljannati wan nar, mahali pa pepo na moto. Pepo iko wapi na moto uko wapi? Aljannatu fi a'la illiyin, pepo iko katika a'la, juu ya illiyin. Liqaulihi ta'ala kalla inna kitaba al-abrari la fi illiyin, kitabu cha abrar, watu wema, la fi illiyin, kiko katika illiyin. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi al-Bara ibn Azib المشهور في قصة فتنة القبر، فيقول الله جل وعز اكتبوا كتاب عبدي في عليين وأعيدوه إلى الأرض، andikeni maandishi ya mja wangu huyu katika illiyin na mrudisheni katika ardhi. Kisa cha fitnatul qabri, baada ya mtu kuuzikwa pale akaulizwa na wale malaika maswali yale matatu, halafu kama ni mtu mwema ndio Allah atawaambia malaika uktubu kitaba abdi fi illiyin, andikeni kitabu cha mja wangu katika illiyin, pepo hizo za juu. Wa aiduhu ila al-ardi, halafu mrudisheni katika ardhi pale pale, katika hayat barzakhia atarudishwa pale. Idhan aljannatu fi a'la illiyin, pepo iko juu. Wannaru fi asfali safilin, na moto uko ka asfali safilin, chini ya vitu vilivyo chini. Liqaulihi ta'ala kalla inna kitaba alfujjari lafi sijjin. Wa qawlihi sallallahu alaihi wasallam fi hadithi al-Bara ibn Azib as-sabiq fayaqulu Allah ta'ala uktubu kitaba abdi fi sijjin fil ardi sufla. Allah atawaambia malaika, andikeni maandishi ya mja wangu au kitabu cha mja wangu huyu katika sijjin, katika ardhi ya chini.
Kwa hiyo moto uko chini, moto uko chini, pepo iko juu. Wazi hadha. Ahlul jannati wa ahlun nar, watu wa peponi na watu wa motoni. Qala ahlul janna kullu mu'minin taqiyin, watu wa peponi ni kila mu'min taqi, mwenye takwa. Kullu mu'minin taqi ni katika watu wa peponi, kila mu'min mwenye takwa. Liannahum awliyaullah, sababu hao ndio wapenzi wa Allah. Hao waumini ambao wenye takwa ndio wapenzi wa Allah. Kama sema Allah, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hawa ndio awliya Allah, alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale waumin na wakamcha Allah, hao ndio wapenzi wa Allah. Idhan ahlul janna kullu mu'minin taqi, ni kila mu'min mwenye taqwa. Liannahum awliya Allah, sababu hao ndio mawalii wa Allah. Na taqwa kama inavyoelezewa na maulama, taqwa ina taarifu nyingi. Taqwa ina taarifu nyingi: alkhawfu min aljalil, walamalu bitanzil, walqanaatu bilqalil, walistidadu liyaumi rrahil. Hii ni katika taarifu za taqwa, ni kumwogopa Allah, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Allah, walamalu bitanzil, na kuyatekeleza yaliyo katika Quran, amri za Qurani kuzitekeleza, makatazo yaliyo Qurani kuyawacha. Walamalu bitanzil walqanaatu bilqalil, na kukinai kutosheka kwa kidogo kichache alichokuruzuku Allah. Walqanaatu bilqalil walistidadu liyaumi rrahil, na kujiandaa kwa siku ya safari, siku ya mauti. Hii ni moja katika taarifu za taqwa. Wengine wamearifisha taqwa an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kufanya kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Allah, kufanya wiqaya, kinga. An taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, pia ni katika taarifu za taqwa. Wengine wamearifisha taqwa imtithalu alawamir wajtinabu nawahi, kutekeleza amri za Allah na mtume wake na kuacha makatazo yao. Hiyo pia ni katika taarifat za taqwa. Pia katika taarifu ya taqwa ya Talq ibn Habib, an ta'mala bi ta'ati llah ala nurin min Allah tarju thawab Allah wa an tatruka ma'siyata Allah ala nurin min Allah takhsha iqab Allah. Taqwa an ta'mala bi ta'ati Allah ala nurin min Allah, ni kutekeleza taa ya Allah kwa nuru ya Allah. Tarju thawab Allah, huku unatarajia thawabu za Allah. Wa an tatruka ma'siyata Allah, na kuacha maasi ya Allah, ala nuri min Allah, kwa nuru ya Allah na msaada wake. Takhsha adhab Allah, na huku unaogopa adhabu ya Allah. Kwa hiyo ahlul janna kullu mu'minin taqiyin liannahum awliya'u Allah, sababu hao ndio wapenzi wa Allah. Qala Allah ta'ala fil janna uiddat lilmuttaqin, pepo imeandaliwa wenye kumcha Allah. Uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, pia Allah anasema pepo imeandaliwa wale walioamini, waliomwamini Allah na mitume wake. Wa ahlu nar, na watu wa motoni, kullu kafirin shaqiyin, ni kila kafiri muovu. Kila kafiri ni muovu, ni watu wa motoni. Qala Allahu ta'ala fi nnari uiddat lilkafirin, moto umeandaliwa makafiri. Pia Allah anasema wa amma alladhina shaqu fa fi nnar, ama wale waovu wao watakuwa motoni. Kwa pepo ni ya kila mu'min taqi, na moto ni wa kila kafir shaqi. Kila kafiri muovu, yeye makazi yake ni motoni.
Thumma qal wayuta bilmauti fi surati kabshin amlaha fayudhbahu baina aljannati wannar, yataletwa mauti katika sura ya kondoo mweupe, yatachinjwa baina ya pepo na moto. Wayuta bilmauti, kisha yataletwa mauti fi surati kabshin amlaha, katika sura ya kondoo mweupe. Fayudhbahu baina aljannati wannar, mauti hayo yatachinjwa baina ya pepo na moto. Thumma yuqalu, kisha patasemwa, ya ahla aljanna khuludun wala maut, enyi watu wa peponi ni milele huko peponi hakuna kufa. Wa ya ahla nnar khuludun wala maut, na enyi watu wa motoni humu ni milele motoni bila ya kufa. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, dhabhu lmauti, kuchinjwa mauti. Almautu zawalu lhaya, mauti ni kuondoka uhai. Wa kullu nafsin dhaiqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Wa huwa amrun ma'nawiyun ghairu mahsusin birru'ya, jambo la kifo ni jambo la kimaana, halihisiwi kwa kuona, hakuna mtu anayeyaona mauti. Huwa amrun ma'nawiyun ghairu mahsusin birru'ya, yani jambo la kimaana ambalo hali mtu huwezi ukalihisi kwa kuona hayo mauti, huwezi ukatambua mauti kwa kuyaona. Walakinna Allah yaj'aluhu shay'an mar'iyan mujassama, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atayajalia mauti ni kitu kinachoonekana chenye mwili. Wa yuthbahu baina aljannati wan nar, na yatachinjwa mauti baina ya pepo na moto. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi asema, yuta bil mauti kahayati kabshin amlaha, yataletwa mauti kama sura ya kondoo mweupe. Fayunadi munadin, kisha atalingana mwenye kulingana, ahla aljanna fayashraibuna wayandhurun, watainua shingo zao na kuangalia hayo mauti. Fayaqulu, atasema huyo munadin, hal taarifuna hadha, je mwamjua huyu? Fayaqulun, watasema watu wa peponi, naam, twamjua, hadha almaut, huu ni mauti. Wa kulluhum qad raahu, kila mmoja atakuwa ameyaona. Thumma yunadi, kisha mwenye kulingana atalingana tena katika malaika, ya ahla nar, enyi watu wa motoni. Fayashraibun, na wao watainua shingo zao, wayandhurun, na kuangalia. Fayaqulu, atasema huyo malaika, hal taarifuna hadha, je mwamjua huyu? Fayaquluna naam, hadha almaut, huyu ni mauti. Wa kulluhum qad raahu, kila mmoja katika wao atakuwa ameyaona. Fayudhbahu, mauti hayo yatachinjwa. Thumma yaqulu, kisha atasema huyo malaika, ya ahla aljanna khuludun fala maut wa ya ahla an-nar khuludun fala maut, enyi watu wa peponi ingieni peponi mkae milele bila ya kufa, hakuna kufa peponi. Wa ya ahla an-nar khuludun fala maut, na enyi watu wa motoni humu motoni ni kukaa milele bila ya kufa. Thumma qaraa, kisha atasoma, wa andhirhum yawma alhasra idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun, wakhofishe siku ya majuto. Idh qudiya al-amru, wakati jambo litakapohukumiwa, wa hum fi ghafla, na hali wao wako katika ghafla, kughafilika, wa hum la yu'minun, na hali wao hawajaamini. الحديث أخرجه البخاري في تفسير هذه الآية، وروى نحوه في صفة الجنة والنار من حديث ابن عمر مرفوعا. Kwa hiyo ndio hali ya mauti kwamba yatachinjwa na yatachinjwa baina ya pepo na moto. Watu wa peponi wataona mauti yakichinjwa na watu wa motoni pia wataona mauti yakichinjwa. Na hii ni kumaanisha kwamba peponi hakuna kufa Na pia kumaanisha kwamba motoni hakuna kufa, kwa sababu mauti yatakuwa yashachinjwa. Kwa watakao kuwa peponi watakaa peponi na starehe zao bila ya kufa, na watakao kuwa motoni nao makafiri watakaa motoni bila ya kufa. Wallahu alam.